Kwanza, awali ya yote, ningelipenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Mola ambaye ametuwezesha tumeweza kukutana siku hii yetu ya leo katika jambo kubwa sana ambalo baraza letu la elimu ya ufundi la mafunzo na elimu ya ufundi stadi NACTVET toka lilipoundwa rasmi kwa mujibu wa sheria na kanuni zake, leo hii ndiyo kongamano la kwanza ambao limewakutanisha wadau wengi, wao wakishirikiana na Chama cha Waajiri Tanzania ATE, Private Sector Foundation, vyuo vyetu na wadau mbalimbali kulifanikisha hili. Niwashukuru sana Profesa Adolf Mkenda ambaye umemwalika Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye ikampendeza, ameniagiza nije kwa niaba yake kuzungumza machache kwa lengo la kufungua kongamano hili. Lakini shukuru sana na niwapongeze kwa kazi hii kubwa iliyofanyika. Kwa mara ya kwanza tumeona ushiriki wa wadau wengi. Kwa taarifa tuliyoipata, zaidi ya wadau 154 wamegawanyika katika mabanda mbalimbali. Hongereni sana NACTVET kwa hii kazi kubwa iliyofanyika. Lakini hili sio ushiriki peke yake, bali na matendo yanayoendelea katika mabanda. Nimepata fursa kutembelea mabanda haya, nimeona umahiri wa mambo mbalimbali ya kiteknolojia, taasisi mbalimbali zilivyojipanga. Jambo hili linaiashiria Tanzania ya kwamba kama sasa tuko katika uchumi wa kati na tukitaka kwenda katika uchumi wa juu, tuna kila sababu ya kujielekeza katika swala zima la elimu ya ufundi. Na hili nimefarijika sana, na hata katika matokeo ya ufundi ule tulipoona katika mkutano huu jambo limeletwa kivitendo, licha ya kuwaona vijana ambao wametengeneza vifaa mbalimbali vyenye kuleta manufaa mapana, wale waliotengeneza maslash kupitia VETA na taasisi nyingine, lakini tumeshuhudia gari la kisasa sana lililokuja hapa na Mrisho Mpoto mbele ya hadhara wa Tanzania. Ni ushahidi wa kutosha tunafanya kazi vizuri sana. Hili jambo linatuashiria ya kwamba nchi yetu, tukifanya rejea ya takwimu zilizofanyika mwaka 2014 ya kuona jinsi gani kuangalia, tuangalie nguvu kazi. Tafiti iliyofanyika imebainika takribani asilimia 56 ya nguvu kazi ni upande wa vijana, na vyuo vyetu vimejielekeza kwa ajili ya kuimarisha vijana. Hili niseme kwa lengo hili la kwenda kuwakomboa vijana wetu katika soko la ajira, ajira ya kujiajiri wenyewe na ajira ya kuajiriwa. NACTVET kupitia taasisi na vyuo vyetu mbalimbali vilivyoundwa hapa, naomba niwapongeze, ndio dira tunakokwenda kama upande wa taifa letu. Niwashukuru sana kwa taarifa imejionyesha wazi. Katika hiyo asilimia 56 ya nguvu kazi ni vijana, lakini vijana ambao waliokuwa na umahiri wa kufanya kazi kwa uzoefu wa kati, yaani waliokuwa na ujuzi wa kufanya kazi hiyo ni asilimia 16 pekee. Hii ni changamoto kubwa sana. Maana yake ni nini? Maana yake tuna kazi kubwa ya kufanya ya kuhakikisha kama taifa tufanye uwekezaji mkubwa sana katika upande ya vijana, kuwapa maarifa ya swala zima la kiutaalamu. Nimefarijika sana na leo hii hata Profesa Adolf Mkenda, waziri wa elimu, nadhani hili jambo lililofanyika ni ushahidi kwa Watanzania. Tumeshuhudia, inawezekana Watanzania waliokuwa huko nje wasifahamu kilichopo katika uwanja huu wa Jamhuri. Ukipita hapa unapata sura nzima Tanzania tunataka tuende Tanzania ya aina gani. Tumefarijika sana kuona kumbe nchi yetu ina vyuo mbalimbali ambao chini ya NACTVET vinaweza vikatoa umahiri kwa vijana wetu. Mmetueleza kwa upande wa takwimu vyuo vyetu vile kabla ya VETA ambao vinafika karibuni 831, vile vingine uliovisajili 454. Ina maana ukichunguza Ukiwekwa kwa ujumla wake unapata vyuo takriban 1000 plus. Maana yake ni nini? Wale wanafunzi wanaozalishwa kutoka elimu ya form 4 waliokosa fursa kwenda form 5 na form 6, dirisha lilokuwepo kwa lengo ya certificate, lakini kwa ngazi ya diploma na mpaka kwenda nafasi za juu, wakipitia katika eneo hili watapata faraja kubwa sana. NACTVET kwa umoja wenu ama chini ya uongozi wako wa mwenyekiti Profesa Kondoro, ninaiona Tanzania yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu wa Tanzania, foramu hii iwe ni sehemu maalum ambayo ya kujitafakari wa Tanzania. Leo hii tutafakari Tanzania tunatumia zaidi ya shilingi trilioni 7.026 ujenzi wa reli ya standard gauge, kile kipande cha kwanza peke yake na kipande cha pili, kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, kutoka Morogoro mpaka Makutupora pale Manyoni. Hapa tunatumia zaidi ya shilingi trilioni 7.026. Lakini ujenzi mwingine umeanza kuanza pale Isaka kwa mpaka kwenda Mwanza. Lakini juzi juzi tunaona kandarasi nyingine imeanza kutoka Makutupora Manyoni mpaka Tabora, na mkandarasi mwingine atatoa Tabora mpaka Isaka. Maana yake ni nini? Maeneo hayo yote yanahitaji vijana wenye umahiri wa kufanya kazi. Hili ni eneo moja, lakini nenda katika eneo lingine. Leo hii Tanzania tunafanya uwekezaji mkubwa wa kuzalisha bwawa, ujenzi wa bwawa la umeme la Nyerere Hydropower, ambao bwawa hili tunatumia fedha za Kitanzania zaidi ya shilingi trilioni 6.5, ambalo lote linahitaji vijana nguvu kazi. Vijana hao lazima wawe na ujuzi wa kutosha. Hii ni eneo moja, lakini angalieni serikali yetu chini ya serikali ya awamu ya tano, sasa serikali ya awamu ya sita ilianza mchakato wa kufufua shirika letu la ndege. Tumeweza kununua ndege, zilifika ndege kwanza 11, leo tunanunua ndege zingine. Maana yake tunataka vijana wenye ujuzi wa kufanya ujuzi wa uendeshaji wa ndege hizo, ujenzi na ukarabati wa ndege hizo. Na leo nimefarijika sana kupata fursa ya kutembelea banda la NIT ambao wao wamejielekeza katika ujuzi wa maeneo mbalimbali, uchukuzi na usafirishaji, na eneo moja waliojielekeza nao swala zima, swala la hudumu ajenda ya anga. Profesa Mkenda, una eneo kubwa sana kwa ajili ya mustakabali wa nchi yetu. Maeneo hayo yote ambao Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anafanya uwekezaji mkubwa, tunahitaji vijana wengi waliopata elimu ya kutosha kupitia elimu ya ufundi. Lakini takwimu zinatueleza leo hii kuna vijana wengi wanaomaliza matokeo ya kidato cha nne, lakini sio wote wanaenda kidato cha tano na kidato cha sita. Dr. Charles Msonde ni shahidi. Vijana zaidi ya 173,000 waliomaliza masomo mwaka 2021, vijana 90,000.3 pekee ndio walioenda mafunzo ya form 5 na form 6. Maana yake ni nini? Tuna vijana wengi ambao hao zaidi ya 173,000, wale 90,000 pekee ndio hao ni vijana wenye sifa division 1 mpaka division 3, lakini 90,000 ndio wameenda form 5 na form 6. Maana yake nini? Tuna vijana wengi lazima wende vyuo vya kati na vyuo vya ufundi. Katika eneo hili, sehemu ambayo tutaitumia kama nchi kwa ajili ya kuimarisha nchi yetu, kuwapa vijana wenye ufundi, ni swala zima vyuo vyetu vya ufundi. Lakini nimefarijika sana kwa foramu hii. Profesa Adolf Mkenda, nilikuwa nikifuatilia maonyesho haya. Kubwa zaidi niliona katika taasisi ya vyombo vya habari, niliona watu wakihojiwa na nimepata fursa ya kuona baadhi ya taasisi sasa zimejiunga na taasisi zingine zinazopeleka masomo vyuo vya nje. Maana yake ni nini? Leo hii kupitia foramu na kongamano hili limewawezesha wanakongamano hawa wanaotoa elimu yao ndani ya nchi kupata exposure jinsi gani wanaweza kushirikiana na vyuo vingine vya nje. Kwa mfano, nchi yetu tunajua ina changamoto katika upande wa kada ya afya, kwamba kapasiti yetu inawezekana tunahitaji idadi maalumu ya kuingia katika vyuo vyetu.
Kupitia kongamano hili na kupitia wadau mbalimbali, maana yake ni nini? Tunaweza tukafungua mlango mpana wa kuhakikisha jinsi gani vyuo vyetu vya ndani vikashirikiana na vyuo vya nje. Na hili ni kupongeza sana Profesa Mkenda, nimeona taasisi ya Global Education Link iko hapa, imefanya kazi kubwa, na nimeona katika mahojiano mbalimbali ikihamasisha jinsi gani, na nimeona katika mkurugenzi wa Dar es Salaam City College akisema ameingia mkataba na Global Education Link kuwasaidia vijana wa Kitanzania kuweza kupata nafasi zingine ya kuchagiza vyuo vya ndani jinsi gani vinaweza vikahakikisha zinapata mafunzo ama kuongeza upana wa masomo yetu ndani ya nchi na nje ya nchi. Hongereni sana Watanzania kwa jambo hili kubwa mnalofanya. Lakini ndugu zangu, leo hii tufahamu serikali yetu hii katika awamu ya sita peke yake, si Mama Samia Suluhu Hassan, ukienda katika upande wa afya, ndani ya muda mfupi amefanya uwekezaji wa ujenzi wa vituo vya afya 220. Acha zile hospitali za mikoa, acha hospitali za wilaya, lakini katika vyuo hivyo vyote kuna vifaa vinaelekezwa huko. Maana yake ni nini? Tunahitaji vijana ambao vifaa vya tiba vitapoenda katika vyuo, taasisi zetu hizi, hasa vituo vya afya, hospitali za mikoa na hospitali za wilaya, jinsi gani tutapata vijana wabunifu ambao watahakikisha hata ukarabati na ubunifu wa vyombo vingine vya vifaa tiba vitakavyotoka ndani ya nchi yetu. Hatuwezi kufika huko bila kuwa na taasisi zilizokuwa imara. Katika upande huu NACTVET tuna changamoto kubwa ya kuweza kuendelea kuifanya. Tumeanza vizuri. Imani yangu kubwa sana tuliyokuwa nayo Watanzania kwa NACTVET itaenda kuwa mkombozi mkubwa kwa taifa letu, na mimi dalili hii nimeiona ni dalili kubwa ya kuisaidia nchi yetu ya Tanzania katika kuhakikisha Tanzania yetu inawasaidia vijana wengi waweza kupata ajira, aidha kuajiriwa ama kujiajiri. Na hili ni kupokeza sana mkuu wa mkoa wa Dodoma, wewe kujitolea katika mkoa wako kwa kusema ya kwamba wale vijana wanaotaka kuwatamiwa waweze kuhakikisha kwamba wanaunganishwa katika mkoa wako, dawati la mkoa wako, kuhakikisha vijana ambao wenye ubunifu tuweze kuwatamia, na mwisho wa siku tuhakikishe nchi yetu inaweza kujenga umahiri katika vijana wanaoweza kufanya kazi vizuri. Lakini hili ni changamoto kwa mikoa mbalimbali. NACTVET ni taasisi kubwa ambayo yeye jukumu lake kubwa ni kuratibu. Sasa wakuu wa mikoa, niwaombe tuige mfano huu wa mkoa wa Dodoma unaoanza. Wakuu wa mikoa wakifungua madirisha hayo ya kuwatamia vijana wabunifu katika taifa letu hili, tutaweza kuwakuza vijana wetu, tutaweza kuwaenzi vijana wetu, lakini mwisho wa siku tutapata vijana ambao wanaenda kujenga uchumi wa kati na uchumi wa juu. Ndugu zangu, tupitie katika taarifa za mataifa mbalimbali. Leo hii ichunguze nchi ya Korea Kusini, nenda nchi ya China. Miaka 70 iliyopita wao walikuwaje na walifanya nini? Leo hii Watanzania kwa kiwango kikubwa tumekuwa ni importers wakubwa, na si Tanzania peke yake, bara la Afrika kwa ujumla wake tumekuwa importers wakubwa wa kuingiza bidhaa kutoka katika nchi za wenzetu, hususan kutoka nchi ya China. Lakini naomba niwaambie, bidhaa hizi kwa asilimia 90 zinazalishwa na viwanda vidogo kabisa katika ngazi ya kaya kule China. Hili linalofanyika na NACTVET kupitia vyuo vyetu ndio hii Tanzania tunayotaka kuitengeneza sasa, ambayo tuzalishe bidhaa zinazozalishwa Tanzania tuweze kupeleka nchi yetu kwenda mbele. Leo hii tufahamu, kwa mfano katika upande wa mafuta, bidhaa ya mafuta ya alizeti, leo hii hatuna sababu ya kwamba jinsi gani tunahangaika katika swala zima la kuingiza mafuta. Inawezekana tunapojiimarisha katika kilimo, lakini tukijiimarisha katika teknolojia, mitambo itazalishwa ndani ya nchi yetu, tutakamua mafuta katika nchi yetu. Maana yake Tanzania hii itakuwa ni nchi inayojitegemea katika masuala mbalimbali. Kupitia NACTVET naamini naiona Tanzania ile ya Mama Samia Suluhu Hassan anayoihitaji. Ndugu zangu, ni waombe wa Tanzania, tumeshuhudia ubunifu wa aina mbalimbali katika maeneo yetu, lakini ndugu zangu, bado tuna changamoto kubwa ya Watanzania kukubali ya vya kwetu wenyewe. Leo hii ukienda katika taasisi mbalimbali za mafunzo, zinaotoa mafunzo eneo la kwanza. Lakini tukienda kwa vijana wanaofanya ubunifu na kuzalisha bidhaa, ni Watanzania wachache ambao leo hii ukiona wanathamini vifaa vya kwetu. Inawezekana mtu yuko tayari kwenda kuchukua fedha nyingi kununua bidhaa inayotoka nje bila kuhamasisha bidhaa zinazotoka ndani. Hii maana yake ni nini? Tusipokuwa sisi wenyewe na ajenda kubwa ya uzalendo ya kuthamini za kwetu, ndugu zangu, hatutoweza kuikomboa nchi yetu. Ndugu Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu, mimi binafsi naomba nikupongeze sana kwa hii kazi kubwa. Nikupongeze kwa sababu nafahamu ni mwanzo, lakini kupitia forum hii ninaamini ajenda yetu ambayo tumejielekeza katika mpango wetu tutapofika mwaka 2030, ambao ni matazamio yetu kwamba angalau zaidi ya watu milioni 15 waingie katika soko la ajira. Hawezi wakafika huko bila kujenga misingi imara, ambayo misingi hii naona inatengenezwa na NACTVET kwa kuratibu taasisi za mafunzo nchini mwetu. Niwaombe wa Tanzania tutumie fursa hii, hasa sasa niwaombe wazazi. Leo hii tuna wazazi wengi ambao vijana wao wana sifa ya kujiunga na vyuo mbalimbali nchini, lakini inawezekana hawana uelewa ya kwamba tuna vyuo vingi vijana wanaweza kujiunga kwa ngazi mbalimbali. Niwaombe wa Tanzania kupitia vyombo vya habari vinavyoendelea kutuma habari hizi, tuwachukue vijana wetu waende wakajiunge katika vituo, taasisi mbalimbali, kwa lengo kubwa ni kwamba nchi yetu iweze kupata vijana mahiri wataenda kujenga uchumi wa nchi yetu. Ndugu zangu washiriki wote kwa ujumla, binafsi katika mkutano huu wetu wa leo nilitaka niongee kifupi sana kutokana na ratiba ya siku ya leo, lakini Profesa Adolf Mkenda nikushukuru sana, lakini nikushukuru ya kwamba nimepata habari ya kwamba wewe umeamua kuchukua baadhi ya wahadhiri kuwapeleka nje ya nchi kuongeza maarifa. Hongera sana Profesa. Na hili mimi naamini utapolifanya hili, kuchukua baadhi ya wakufunzi kuwapeleka nje, wataenda kuongeza maarifa zaidi, na mwisho wa siku wataporudi nchini mwetu wataendelea kulihudumia taifa letu na taifa letu litasonga mbele. Ndugu zangu, niwaombe kwa ujumla wote tuendelee kuiunga serikali ya Jamhuri ya Muungano, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa inayofanyika, na kazi kubwa hii tunaishuhudia hapa katika viwanja hivi. Nimshukuru sana naibu waziri kutoka Zanzibar, na mimi nikiwa waziri ninaohusika na mambo ya Muungano, alivyochomekea hapa maonyesho hayo yaende Zanzibar, na mimi nikiwa waziri wa Muungano nampigia debe katika eneo hili, na nimefurahi sana maonyesho haya hayakubagua, yako bara na visiwani. Hii inaonyesha kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasonga mbele kwa mustakabali mpana wa taifa letu. Ndugu washiriki, naomba niseme ya kwamba kwa sababu leo ni siku ya Ijumaa, ndio maana nitaka Profesa niongee kifupi sana kwa ajili nimejua kwamba tusije tukachuma dhambi tukawakwamisha watu wasiende kufanya ibada kwa ajili ya mkutano wetu. Niwashukuru sana washiriki wote, naomba niwashukuru wasanii wetu ambao hapa wameonyesha umahiri mkubwa, na umahiri huo umetuwezesha ya kwamba kupata message ya NACTVET tuliokuwa nayo. Lakini niombe taasisi mbalimbali za serikali na binafsi tuweze kuwatumia vijana wanaozalishwa na vyuo vyetu kwa ajili ya kufanya mafunzo ya kupata uzoefu katika taasisi zetu. Leo hii vijana wengine wanahangaika sana wanapotoka vyuoni kwenda kufanya field practical, taasisi zingine zinafunga milango kwa vijana hawa. Tuelekeze kama serikali, fungueni vijana kwa wanafunzi ambao wanaosoma ufundi waende wakapate umahiri katika maeneo mbalimbali ya kujenga uwezo. Tuna NGO mbalimbali, tuna sekta binafsi, lakini hali kadhalika tuna taasisi za serikali. Tuzitake taasisi hizo zote zifungue milango kwa ajili ya vijana hao. Lakini nafahamu kwa mujibu wa sheria yetu NACTVET, sasa mna jukumu la kutekeleza maelekezo ya waziri aliyopewa instrument ya kuhakikisha mnaendelea kutoa tuzo mbalimbali kwa lengo la kuhamasisha vijana wetu wanaofanya vizuri. Jambo hili tukiendelea kulifanya hivi, tutasababisha kuwapa vijana wetu hali kubwa na taasisi zetu zinaofanya vizuri hali ya kushindana, na mwisho wa siku tunapata taasisi bora ndani ya taifa letu. Ndugu zangu, baada ya kusema haya machache, Niwashukuru sana kwa kunialika. Naomba niseme Mheshimiwa Makamu wa Rais anawasalimia sana. Watanzania niwakaribishe waendelee kuja kupata uzoefu na maarifa ya kutosha na kujua taasisi zetu ambazo zimefungua milango kwa ajili ya kujenga umahiri kwa vijana wetu wa Tanzania. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, ibariki NACTVET, mbariki Mama Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naomba tutamke rasmi sasa kongamano hili la maonyesho la siku 7 la NACTVET mwaka 2022 nalizindua rasmi. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ya, asante sana, tumpe makofi mengi. Naomba wote tusimame tafadhali.